Mahakama Kuu ya Machakos ililazimika kuahirisha uamuzi kuhusu ombi la dhamana kutoka kwa washukiwa walioshtakiwa kwa mauaji ya wakili Robert Chesang. Hii ni baada ya hakimu George Odunga kusikiza ombi la dharura lililofikishwa mbele ya mahakama na familia ya Chesang wakiomba kuwa kesi hiyo ihamishwe kutoka Machakos.
Mawakili wa pande zote mbili katika kesi hiyo walihusika katika mjadala mkali wa kisheria, huku Osiemo Odero aliyewakilisha hakimu mkuu wa Nyeri Pauline Omugala ambaye ndiye mtuhumiwa wa kwanza akisema kuwa lazima kesi iendelee Machakos. Hakimu Vincent Kiptun ambaye anawakilisha familia ya Chesang alikuwa amehoji kwamba kutoa ruzuku kwa mtu yeyote wa watuhumiwa, hasa mtuhumiwa wa kwanza ambaye ndiye mke wa marehemu, kungekuwa na athari kubwa kwa mwelekeo wa kesi hiyo.
My Lord, nearly 3 months down the line is when the accused, the so-called family of the victim, chooses to make this application.
Jaji Odunga alisema atatoa uamuzi kuhusu maombi ya familia ya Chesang hii Ijumaa mnamo tarehe 14 mwezi huu, akiongeza kuwa uamuzi huo utabaini iwapo ataongoza ombi la dhamana la watuhumiwa. Wangoi Kirame, Jamvi la MBCI.